Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Miongoni mwa habari kubwa ambayo inachukua taswira muda huu hapa asubuhi hii ni habari ya polisi kuachia wakina Mbowe kwa dhamana na wengine bado wamekwama. Hii ndio taarifa kubwa ambayo inaendelea kushika vichwa vingi vya habari asubuhi hii. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limethibitisha kuwashikilia na kuwahoji viongozi wa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wapatao 520 na kuwaachia uhuru baadhi yao kwa dhamana. Pia limesema ambao hawakuachiwa ni wale walioshindwa kukidhi masharti ya dhamana au kuwa na makosa zaidi ya moja ikiwemo jinai. Limesema halitasita kuchukua hatua kwa yoyote atakayekiuka sheria na taratibu za nchi kwa kuiga mataifa mengine. Akizungumza usiku wa Agasti 12 mwaka 2024, kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi hilo nchini Awadh Haji amesema Agasti 11 walikamatwa 375 ikiwa ni wanaume 261 na wanawake 114, na leo Agasti 12 na jana Agasti 12 wamewakamata 145 wanaume 112 na wanawake 33. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa kwa kosa la kukaidi na kuendelea na safari kuja Mbeya walikuwemo viongozi wakuu wa CHADEMA waliowakamatia mkoani hapa eneo la Kadege ambao ni makao makuu, ambao ni makamu mwenyekiti Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi Sugu, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na makamu Bavicha Moza Ali. Kwa hiyo hii ndiyo habari ambayo imechukua vichwa vya habari vingi sana usiku wa kuamkia leo, ambapo polisi imewaachia wakina Mbowe kwa dhamana na wengine bado wamekwama. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau juu ya taarifa hii ambayo imetolewa na jeshi la polisi na sababu imetajwa ya kushikiliwa kwao kwamba kukiuka agizo na masuala ya kosa la jinai. Huyu anasema polisi wa Tanzania acheni miemko na mishahara yao ya 300,000. Anasema hili jeshi limekaa kinafiki sana, eti alitaacha kumchukulia hatua yoyote. Mbona sijawahi kusikia kiongozi wa CCM wanashikiliwa au wao ni malaika? Jamaa anauliza, anasema hao ndio wanaopaza sauti ya sukari inashuka bei, maana mama mkwe na baba yao wanapata nafuu ya maisha, pia mshahara wao unatosha kwa matumizi. Ndugu afande, kuna maisha baada ya hiyo kazi toshe mwanao hatarithi cheo, ishi kwa kutumia kichwa na sio tumbo. Anasema iko siku yaja, God bless CHADEMA. Haya, serikali ya Samia Suluhu Hassan imeshapata headline kuwa ina crackdown kwa upinzani. Sasa kila atakayeenda kutafuta misaada au uwekezaji, hoja itakuwa moja tu, we need assurance that political prisons will be released. Anasema ma CCM hamna polisi hapo. Anasema Methali 14 34, haki haitainua taifa bali dhambi ni aibu ya watu wote. Anasema hivi kumbe watu wanaruhusiwa kwenda, hawaruhusiwi kwenda Mbeya. Anasema eti wamekiuka masharti ya kutokwenda Mbeya, kwani walihitaji passport au Mbeya sio Tanzania? Tutumie akili hata kidogo. Tunao polisi, usalama wa taifa, kwa nini muogope wao kwenda Mbeya? Vyombo vya usalama viko wapi? Jamaa anahoji hapo, anasema naamini siku itafika hata hao polisi wana ndugu zao na familia. Ngoja tusubiri, zama hizi nazo zitapita. Anasema kumbe waliwakamata kijiji kizima kutuingiza gharama bure. Hicho chakula cha kuwalisha watu wote hao ni kodi zetu, alafu mmepata wapi mahabusu kubwa hivyo? Anasema siasa za Tanzania hovyo sana, polisi ina chama CCM tu bado sana. Kiufupi tunashangaza, jaribuni kutembea nchi za nje mjifunze, polisi hawaingilii siasa. Mkutano ina polisi kulinda usalama wa wananchi. Anasema dhamana kwa makosa yapi? Mbona hamsemi? Anasema serikali ya Samia kwa nini inatuhusu haya, yeye alisema anataka demokrasia, sasa mbona hatuelewi?
Anasema kwamba siku hizi kusafiri ndani ya nchi ni kosa au sijaelewa hapo. Anasema da, hii nchi kosa lao ni nini? Anasema mtu akisambaza upuuzi ni kazi kwa walio hai. Anasema chefu, anasema mgumu tusaidie. Anasema du, nchi yangu. Anasema hivi wale wabakaji wamesha tiwa nguvuni, haki itendeke kwa yule binti maskini. Anasema kukaidi kusafiri kwenda Mbeya. Anasema kukaidi kusafiri hawatakuwa wasafiri. Anasema da, hii nchi na mambo mengi ya kuchekesha. Basi nikiripoti kutokea kijijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche. Anasema hapo ndio utakapoona mkuu anakuacha ndani wakati wewe ni ao wengine. Anasema mimi bado sijaelewa sababu ya msingi mpaka sasa ni nini. Anasema hizi dhamana ni bure au maokoto? Anasema mkiwaachia wote tunaenda kumalizia sherehe yetu kwa vijana. Polisi na wachukia, maana nina mwanangu mmoja nimesoma naye ni polisi, najikuta simkubali tukisa upolisi wake. Haya. Unaingia bure tena kwa kukamata kutoka sasa. Anasema polisi bana. Anasema baada ya kauli ya mboga mboga, anasema ajira ya polisi Tanzania hudhani wanapewa na kulipwa mishahara na CCM, kumbe hulipwa mishahara mpaka na wakulima. Anasema ukweli upuzi tu. Anasema kazi ya waliofeli ni ya kujidhalilisha sana mpaka huruma ise. Anasema watu 500 sasa waliwekwa wapi? Anasema Mwenyezi Mungu atusaidie tu, maana nayo endelea Tanzania yangu ni Mungu tu anajua. Polisi wa Tanzania ugaigai sana. Anasema walikuwa wanasubiri siku iishe ndio wawachie. Mungu wa mbinguni ponya nchi yangu kama ulivyoponya Babeli. Anasema kumwachia Mbowe na kuachia wafuasi wake maana yake ni uonevu wa asiye na nguvu. Kama ni kosa wapo pamoja wanashtakiwa kwa kosa moja, kwa nini wamwachie Mbowe tu? Anasema laiti kama polisi wangetambua vita hii si kwa ajili ya upinzani tu, bali ni kuikomboa jamii kutoka kwenye mifumo gandamizi isiyotambua haki, ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka, pamoja na ukiukwaji wa sheria na katiba, ambapo kwa pamoja faida ni kwa kizazi kijacho kina involve watoto wao na kulinda maslahi yao, basi wangewekeza nguvu katika kutenda haki na sio kuishia kuwa mbwa wa serikali. Anasema hii meza ninayojaribu kuitingisha ina vinywaji vya gharama sana. Anasema mngekuwa mnahangaika hivyo na maovu yanayotendeka ingekuwa sawa kabisa, lakini kwa kuwa mmeweka mbele matumbo yenu, basi Mungu jalie ifike salama. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hii taarifa ya jeshi la polisi ambayo wameitoa kuhusiana na kile ambacho kimetokea, polisi kuachia kina Mbowe kwa dhamana. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.